Faida ya kutii agizo la Mungu. Faida ya kutii agizo la Mungu. Agizo la Mungu. Faida ya kutii agizo la Mungu. Kiuhalisia kuna faida nyingi ambazo hatuwezi kuziandika. Ni nyingi ambazo ukiandika umalizi, kwa sababu tu ya kutii agizo la Mungu. Kuna faida nyingi sana ambazo ukiambiwa andika huwezi ukaziandika, maana yaani hata kama ni vitabu utaandika utamaliza dunia nzima. Faida za kutii agizo la Mungu, faida ziko nyingi sana, lakini mimi nataka niongee faida chache ambazo zitakusaidia wewe, kutii agizo la Mungu. Na baada ya kufundisha somo hili, nitakutaka wewe uweze sasa kulitii agizo la Mungu, kwa sababu kwa namna moja au nyingine lazima kila mmoja ana agizo ambalo Mungu amempa na Mungu anataka ulitii hilo agizo. Maandiko matakatifu yanasema, unawezaje kutulia ikiwa nimekupa agizo? Sawa eh? Sawa jamani. Lakini pamoja na kupewa agizo, katika agizo kuna faida. Hizo faida ndizo nataka uziangalie. Ni zipi hizo? Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu,
Mungu akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Anasema toka wewe kwenye nyumba ya baba na jamaa zako uende mpaka nitapokuagiza. Yaani maana yake aende mahali alipoagizwa. Tunaelewana eh? Mahali alipoambiwa aende. Sasa je, Ibrahimu alitii agizo au hakutii? Ibrahimu alienda au hakwenda? Yaani anaambiwa awaache ndugu zake, jamaa zake alizoeana nao, mahali alikokulia, mahali ambapo pamembariki, mahali ambapo amechuma mali, anaambiwa atoke pale aende sehemu nyingine, alafu sehemu hiyo ni pale ambapo Mungu amefanyaje? Amemwagiza kwenda. Kuna baraka nyingi sana utaziona pale unapolitii agizo la Mungu. Ibrahimu aliambiwa aende kusoma pale, maandiko matakatifu yanatuonyesha nini?
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.